Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kufatana na SportPesa, mimi nalikuwa nasikilizia tu habari ya SportPesa namna gani wanafanya hii competition. Competition mzuri sana, mzuri sana. Naliona mwaka jana wakati nalifika hapa Tanzania. Bon, sikuwahi kwenda na timu, walienda Kenya, sikupata wakati wa kwenda na timu, nikarudia nikasafiri Ulaya, nikarudia Ufaransa. Naliona kama ilikuwa competition mzuri sana, organization mzuri, na nadhani mliona kufatana na competition moja inatoka kupitigana hapa nani Zanzibar. Nalikataa nikasema kama inafaa nikuwe na ma objectif. Nikatia objectif yangu ligi, SportPesa na Azam Cup. Ilikuwa objectif tatu, nikasema ile napaswa kutia timu kubwa na tukuwe na namna moja ya kujitayarisha vizuri kusudi ile objectif tatu tupate kuikamilisha. Na ile inaanza kesho. Tunajua kama tutakutana na timu ya Kenya, timu moja kubwa. Tulifanya namna yote kupata namna gani tunaweza kupata nani ma video ya match ya timu hiyo. Tulipata video mbili, tuliangalia video ya match ya timu hayo, timu mzuri sana, wana wachezaji wazuri na ile tulijitandaa, tulitayarisha, tulijiandaa vizuri, na nikaambia wachezaji wangu tutacheza mechi tatu, tunapaswa kucheza mechi tatu, ile inaweza kuwa kabisa kabisa tucheze mechi tatu. No, objectif yetu ni ile tucheze mechi tatu. Tunajua kama haitakuwa facile, haitakuwa facility, haitakuwa mwepesi, mais ila tulitia ile objectif kufatana na gisi tulijitayarisha kucheza mechi tatu. Kwa wale walienda Mapinduzi Cup, nadhani tuna wachezaji hawa wawili walicheza Mapinduzi Cup. Juu walisema tutume majina 2024, 22. Tulituma majina 22. Kuna wachezaji wawili walienda wa Mapinduzi, mais 20 hawakwenda Mapinduzi. Nadhani kama mtaona kabisa timu, siwezi fanya objectif ya kuweza kutia objectif tucheze mechi tatu na timu nalituma nani? Nalituma Mapinduzi. Kama unatia objectif cheza mechi tatu ya SportPesa, ni timu yeye inacheza ligi, wote watacheza mechi. Na nadhani kama hakuna timu inacheza na Yanga, Yanga Afrika icheze kwa kusema kama hatuwezi patia Yanga magumu, matatizo. Itakuwa mechi nguvu, nguvu, nguvu sana. Mekumwisho nadhani tutafanya namna yote, quelle que soit la difficulté, c'est-à-dire quel que soit nguvu wa mchezo, kumwisho inafaa tuwine, inafaa tuwine. Sinon objectif yetu itaanguka, itaanguka. Itakuwa mechi nguvu. Tuliona, naona timu yote gisi wanacheza ni timu nzuri, timu nzuri, mais objectif inafaa ikamilike. Oh, haina competition ya kusema kama tukaondoa wakatoa tunapoteza ligi, tunapoteza nini. Iko competition yenye tunajipatia objectif. Objectif ni kusema kama inafaa tukuwe na furaha sana kumwisho wa competition yayo. Okay? Donc sijue sababu gani tunaweza kuwa na pressure. Hakuna pressure. Hakuna pressure. Yote itapatikana ni furaha. Tukatoka no problem, tunakuya tunaendelea na objectif ingine. Ingekuwa sema tunapoteza ligi kesho wanatutoa, ile ingekuwa problem. Tunaweza kuwa na pressure, mais kesho hakuna pressure yoyote. Kesho ni furaha, furaha kubwa. Furaha kubwa kwangu, mara ya kwanza nafanya hii competition ya SportPesa, competition nzuri. Inapaswa kuwa furaha, hatuna pressure yoyote. Wachezaji wiko bien. Yeah. Hakuna pressure.